Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na mjadala hapa kati ya watoto hawa, watoto wa kike, namzungumzia Zuchu, kuna Yammi TZ, lakini pia kuna Sarafina, watoto ambao wanaokimbiza mji, watoto ambao wanakimbiza Instagram, watoto ambao wanakimbiza mitandao yote ya kijamii. Sasa kuna picha hapa imeweza kupostiwa na peji moja hapa ya udaku, wanajaribu kuuliza, unajua siku hizi kuna hii fashion ya wadada zetu kuacha vitovu wazi, kuacha matumbo wazi, na unaambiwa anayeweza kufanya kitu kama hiki ni yule mwanamke ambaye ana kidogo amejaliwa, yani sio yule ambaye ana tumbo kubwa, kama ambavyo NANDY alisema kwamba yani yeye mwenyewe asingekuwa na tumbo kubwa basi angekuwa anajiachia, angekuwa anaacha tumbo wazi. Lakini kwa sababu ana tumbo kubwa kinakuwa ni kipengele yeye, inakuwa ni ngumu kwake kuweka tumbo lake wazi, ila anatamani sana kufanya hivyo. Anakuambia wanaomuonea wivu Yammi ambaye ni msanii wake kuachia tumbo wazi ni wale ambao wana matumbo makubwa, lakini mwanamke yeyote ambaye ana tumbo dogo huwa anakuwa na confidence ya kujiachia hivyo. Lakini wengine pia wakaenda mbali wakasema kwamba siku zote ambaye wale wana matumbo madogo wengi unakuta hawajazaa, na ukiangalia kweli hata listi ya watoto ambao wamepangwa hapa, Sarafina, Yammi pamoja na Zuchu hawajabahatika kupata watoto, so ndio maana wanakuwa na matumbo madogo. Sasa mjadala uliopo ni kwamba wanauliza kati ya Sarafina, Zuchu pamoja na Yammi, nani ana tumbo zuri na anavutia akivaa crop top, inakivaa vile vinguo ambavyo vinakuwa vinaacha uwazi. Sasa kuna wengine wanasema kwamba oh, Sarafina mara kitovu kimekaaje, lakini wengine wanasema kwamba Yammi ndio kiboko yao bana, anafaa, ndio maana kila picha anaposti amejiachia hivyo. Sarafina kwamba yeye kila picha akiposti basi tumbo lake linakuwa liko wazi. Lakini pia Zuchu mara moja moja sio mbaya, naye pia anapita mle mle. Wanasema kwamba mmoja anasema kwamba eti nani anayewabuluza wenzake kwenye masuala ya kuvaa crop top na inampendeza. Basi kwamba njoni jamani tujadili kidogo hapa. Je, ni Zuchu wa Moni au ni Yammi wa NANDY au ni Sarafina? Jamani, tunataka tujue huu mjadala ukoje. Huyu anasema hicho kitu kwamba yeye anachotaka tu ni kujua nani anapendeza. Wasema jamani, mnamfananisha Yammi na hizo honi za Honda. Yaani Yammi ndo kiboko, ndo mwanamke mzuri na anakaa vile anavyotaka akae. Wasema kwani kuna mwanaume ambaye ana shida na tumbo? Sisi shida yetu ni kilichopo chini ya tumbo. Hata akiwa na kitambi mimi hakinisumbui wala hakiniwashi. So mimi ninachotaka ni kitu hicho. Wasema naweka blutiki bei nafuu, okay. Wasema kwamba wote wanavutia kuvaa crop top. Wasema kwamba kwa nini mmemweka Zuchu hapo jamani, wala hafai kuingia kwenye hiyo listi kabisa, maana yeye tumbo lake ni kubwa mno. Nasema kwa hapo Zuchu angetupisha tu, sijasema kwamba ni mbaya, ila hiyo nafasi haimuhusu kidogo, wala haitakiwi kukaa karibu. Asogee kwanza, ataingia Joni kagiza kakiingia. Nasema yani Yammi nyie mpaka naishiwa pumzi, huyu mwanamke yuko very classy. Wasema kwamba Zuchu tumbo au ni kopo. Tuliomwangalia Phina tukacheka, tujuane jamani. Wasema kwamba anawaza Zuchu akisema azae na Chibu, huyo mtoto atakuwaje? Maana Diamond sasa hivi kamua adandie mbegu kichaa. Mbona mimi hujaniweka na hapo jamani? Maana huyo Yammi ajikondeshe tena ndo atanifikia. Wasema kwamba yani na mimi Yammi na mimi nahisi ndo tungefaa kuwekwa hapo. Wasema kwamba tumbo la Sarafina limekomaa sana kama vile anapiga gym. Wasema kwamba jamani hapo Zuchu hamna kazi hapo, ni bora au wengine, lakini Zuchu hapana kwa kweli.
Hiyo nafasi bora msingemweka Zuchu mkamweka mtu mwingine kabisa. Nasema Zuchu, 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 period. Sina mtu mwingine zaidi ya Zuchu. Zuchu ndo number 1 kabisa hapo. Nasema kwamba we mtoto Phina ni hatari baraa. Zuri baya, kila mtu ni la kwake. Huyu anasema kwamba wangeachia kwanza pumzi, maana hapo wamebana sana pumzi. Wasema mwingine kakomaa. Anasema kwamba Yammy apewe maua yake jamani, huyu mtoto ni baraa. Sasa vitumbo gani sasa hivi? Mwanamke anatakiwa kuwa na tumbo kubwa ndo linavutia. Anasema sasa hizo vitumbo zitaleta tuzo kwa mziki. Heri wenye muonyesha, heri anaonyesha na tayari anajua ukali wake. Basi kwamba I'm from China, I don't understand Kiswahili. Anasema kwamba lakini msimfananishe Yammy na kitu chochote. Yammy ni namba nyingine kabisa. Wanasema kwamba bora hata ungemtoa huyo wa pembeni hapo ukamweka hata Bichami, lakini hao wengine huyo Zuchu uliomweka hapana, kwa kweli. Kwa upande wangu sijakubali hata kidogo. Kama nakwambia hiyo nafasi ya kwake Zuchu bora ungemweka Abby Chami. Lakini kwa yeye Zuchu kama Zuchu huyu anasema hamkubali hata kidogo, hamuelewi, hamkubali. Wanasema kwamba kwani tukitoa maoni ndo tunafanyaje? Kwa mfano kila mmoja apambane na hali yake. Mimi na tumbo dogo wala sitaki kufananishwa na mtu mwingine. Mimi na tumbo dogo sana na wala sitaki kufananishwa na mtu yeyote. Bwana, hizo zilikuwa ni baadhi ya comments za watu. Sijui wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa ya 2GETHER Online, basi mimi nakuomba usisahau kusubscribe kwa kugusa maandishi yaliyoandikwa subscribe, baadaye tukia kengele unagusa mara moja, maana hapo unakuwa umejihakikishia kabisa kuendelea kuenjoy na kupata update zetu ambazo kila wakati sisi tunakusogezea ewe mwanafamilia wa 2GETHER Online. Baki nasi kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi ni yule yule Kelly, ambao kazi yangu pekee ni kukusogezea wewe taarifa za mastaa wetu tofauti tofauti kutokea Afrika na nje ya Afrika. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.
As the afternoon, we lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild.